Karibu kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Harakati za Simba kuimarisha kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao zimezidi kushika kasi, huku taarifa zikieleza kuwa mabosi wa klabu hiyo wameanza mazungumzo ya kumsajili beki wa kati wa TP Mazembe ya DRC Congo, Modou Luzon, anayenyang'anya kwa kiwango bora msimu huu. Madou amekuwa mmoja wa mabeki waliovutia zaidi katika ligi kuu ya DRC Congo kutokana na uimara wake wa kujilinda, uwezo wa kusoma mchezo na uongozi wake ndani ya uwanja. Kiwango chake kizuri kimemfanya kutajwa midomoni mwa wachezaji wanaowania tuzo za mchezaji bora wa msimu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya soka, Simba inaonyesha nia kubwa ya kuipata saini ya nyota huyo na tayari imeanza mazungumzo ya awali ili kuchunguza uwezekano na kuimarisha dili hilo kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Inaeleza kuwa awali Madou alikuwa karibu kujiunga na APR FC ya Rwanda baada ya kufikia makubaliano ya awali, lakini Simba imeingia kwa nguvu katika mbio hizo kwa kuwasilisha ofa inayodaiwa kuwa ni thamani kubwa zaidi pamoja na mkataba wa miaka 2. Uongozi wa Simba unaamini kuwa ujio wa beki huyo utaongeza ushindani wa imara katika safu ya ulinzi, eneo ambalo linaonekana kupewa kipaumbele kikubwa kuelekea maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Mbali na ubora wake wa kujihami, Madou ametajwa kuwa na uzoefu mkubwa wa kucheza katika mechi za ushindani wa kimataifa akiwa na TP Mazembe, jambo ambalo linaonekana kuwavutia viongozi wa Simba wanaotaka kujenga kikosi chenye uwezo wa kuifanya vizuri Afrika. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa kocha mkuu wa Simba Steve Barker ameridhishwa na wasifu wa beki huyo na ameweka kwenye orodha ya wachezaji wanaowahitaji. Endapo mazungumzo yatafanikiwa, Modou anaweza kuwa mmoja wa usajili mkubwa wa Simba katika dirisha la usajili, amesema chanzo hicho. Sasa hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uzidi kupata taarifa mbali mbali hapa Gift Online TV.